Twende kazi. Viongozi wa Azimio la Umoja wameunga mkono azma ya kinara wao Raila Odinga kuwania wenyekiti wa Baraza la Bara Afrika AU na kuondoa hofu ya kusambaratika kwa muungano huo.
Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor na maelezo zaidi.
Viongozi katika muungano wa upinzani Azimio wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wamejitokeza na kuunga mkono azma ya Raila Odinga kuwania uwenyekiti wa Baraza Kuu la Muungano wa Bara Afrika.
As Azimio Coalition, we welcome and congratulate our party leader for the bold step. We fully support his decision and we shall back his candidature to our fullest capacity.
Imebainika kuwa Odinga aliweka azma yake siri mno kiasi cha Rais William Ruto kutokuwa na uhakika nao.
Mr. Odinga has played a crucial and selfless role in the democratization of our nation. His sacrifices towards achieving socio-economic development, inclusivity, and stability of our republic are well documented. He has always put Kenya first. These are qualities that we believe are needed for the next chairperson of the AU Commission.
Hatua hii ya Odinga huenda ikamtoa katika ulingo wa siasa nchini na kupunguza makali yake ya kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza, kwani akiwa mwenyekiti wa AU atahitajika kuwa na uhusiano mwema na marais barani Afrika, akiwemo hasimu wake kisiasa Rais Ruto.
Nine, Azimio remains focused and united on issues close to the people, and we give assurance of our commitment to always address their concerns.
Kwa sasa Odinga anatarajiwa kubuni kundi lake la kumfanyia kampeni barani Afrika. Hata hivyo, wengi wanasema Raila ako na karata fiche ambayo huenda akaichomoa ghafla ifikapo uchaguzini mwaka 2027, kwani iwapo atafaulu kumrithi Musa Faki, kipindi cha kuhudumu kitakuwa cha miaka 4. Vincent Oduor, NTV.